Nchi yetu imebarikiwa sana, ni nchi tajiri, pengine inaweza kuwa nchi ya pili au ya tatu duniani kwa kuwa na rasilimali nyingi na za kutisha. Nchi hii ukianzia ukanda wenu wa kaskazini, tuna mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima ambao una mita zaidi ya 5,000 na mamia, ambayo futi 19,000. Ndege ikiruka juu inakwenda futi 20,000. Mlima wenu ule una futi 19,000 juu kwenda juu, mlima mrefu wa pili duniani. Na maelfu ya watu wanakuja hapa kutoka Ulaya, kutoka kila pembe ya dunia kuja kushuhudia maajabu hayo. Mlima wa pili tu duniani baada ya mlima Everest. Ni nchi ambayo hapo Mererani ina madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania, Mererani hapo. Huo ni ukanda wa kaskazini. Tunazungumza kuhusu mbuga. Ukianzia Serengeti, ukaenda Ngorongoro, ukaenda Ruaha, ukaenda Mikumi, ukaenda Selous, ukaenda Katavi, ukizunguka mbuga zetu ni kubwa. Mbuga peke yake ni kubwa kuliko nchi ya Rwanda na Uganda combined. Yaani ukiziunganisha nchi ya Rwanda na Uganda ni ndogo kuliko ukubwa wa mbuga tulizonazo. Ni nchi ambayo ina ziwa pana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Ukienda kule kwetu Tarime, ukianzia Tarime unakutana na dhahabu. Ukienda Musoma unakutana na dhahabu. Ukienda Kwimba unakutana na dhahabu. Ukienda Geita unakutana na dhahabu. Ukienda Misungwi unakutana na dhahabu. Ukienda Shinyanga dhahabu. Nenda Chunya Mbeya dhahabu. Nenda Singida dhahabu. Nenda Dodoma dhahabu. Nenda mpaka Ruangwa kwa waziri mkuu dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ukienda Kagera, ukiacha ziwa Victoria, unakutana na madini yanayoitwa nickel na cobalt, madini yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu tunazozitumia yanatoka Tanzania. Nchi hii ina madini ya urani, madini yanayotumika kutengeneza mabomu ya nyuklia na umeme wa nyuklia yanatoka Tanzania. Nchi hii ina gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Ina chuma. Ukienda Ludewa, sehemu nyingine Mungu aliweka chuma chini ya ardhi. Sisi alitutengenezea mlima unaitwa Liganga, mlima wa chuma. Tunaweza kutumia miaka 100, nondo, si machuma ya kutengenezea magari, si nini, mabati, miaka 100. Na Mungu alivyotupendelea, maeneo mengine amewapa chuma, alafu akawanyima makaa ya mawe ya kuyeyushia chuma, kwa sababu chuma kinayeyushwa na makaa ya mawe. Sisi akatupa chuma, alafu akatupa makaa ya mawe pale pale Mchuchuma, kilomita 50 kutoka Liganga, alafu akatuwekea na mchanga wa kusafishia hicho chuma pale Iringa. Kwa hakuna kitu tunatoa nje. Tuna bahari. Tuna bahari. Bahari yetu. Yaani mkondo wetu wa bahari una urefu wa kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga. Kwa hiyo tuna mlango wa bahari ambao huo mlango wa bahari Mungu ametupa sisi, alafu akaweka nchi sita landlocked ambazo zina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Rwanda, tunazungukwa na Burundi, tunazungukwa na Uganda, tunazungukwa na Malawi, tunazungukwa na Kongo, tunazungukwa na Zambia. Hazina mlango wa bahari. Sisi tuna mlango wa bahari. Maana yake ni nini, watu wa Moshi? Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam peke yake Watu wote watakaa nyumbani na ataendesha nchi za Afrika Mashariki na Kati bila kufanya kazi nyingine yoyote kwa kutumia bahari. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Kongo wakivuna dhahabu, wakivuna kopa, wakivuna magogo ili yaende Ulaya, huwezi kubeba kwenye ndege, inapita kwenye maji, kwenye bahari. Mungu ametuwekea maji pale, hayaishi kesho wala leo. Wewe unachohitaji kufanya ni kujenga gati. Gati ni stendi mama, stendi ya meli, ambapo meli ikisimama itashusha mzigo au itapakia. Hilo gati walijenga wakoloni kabla ya uhuru, akaja Mwalimu akaiendeleza, akaja Mkapa akaiendeleza, akaja Mwinyi akaendeleza, akaja Kikwete akaendeleza, Magufuli aliendeleza zaidi. Sisi tulitofautiana kabisa na Magufuli, especially mimi, kwenye mambo yake ya udikteta, kuumiza watu na kuumiza demokrasia, lakini kwenye kulinda rasilimali za nchi alikopi modo ya Chadema na alijitahidi sana. Akajenga bandari ya Dar es Salaam, akaongeza geti namba 6, namba 7 na namba 8, akanunua mashine mpya za zero hour. Nikisema zero hour ni kama kwenye gari tunasema 0 kilomita, akaziweka pale. Maana yake nini? Akawa anatengeneza ushindani, competitiveness, na bandari ya Mombasa na bandari ya Beira Msumbiji, kwamba mizigo ya Rwanda, Kongo, hata ya Ethiopia isipite Kenya, ipite kwenye bandari yetu kama kuna efficiency zaidi, kama kuna ufanyaji kazi zaidi, kama kuna utendaji wa haraka zaidi, kwa sababu meli zinakwenda pale zinakaa zinashindwa kushusha mzigo muda mrefu, wafanyabiashara wanapata hasara. Kwa hiyo yeye akawa anaboresha ili kuwepo na efficiency, kushusha mizigo kwa haraka, competitiveness, ili to attract watu wengine wapitishe mizigo kwenye bandari yetu. Maana yake ni nini? Maana yake mtu akiiba, akaua, akafanya chochote kule Rwanda, akinunua gari inapita kwenye maji yetu, maji yametupa bure, tunapata fedha. Akinunua greda inaenda Kongo, inapita kwenye maji, maji yametupa Mungu bure, pesa inaingia Tanzania. Hiyo bandari, huyu mama alipoingia Moshi Peoples, alipoingia huyu mama ameikabidhi kwa Waarabu wa Dubai mpaka kiama, mpaka mwisho wa dunia, kwamba sisi watu milioni 63 hatuwezi kuendesha bandari, tunawapa Waarabu wako milioni 3 Dubai, milioni 3. Hawa watu wa Dubai mwaka 61 walikuwa wako 70,000. Nyie watu wa Moshi mjini leo mko 200,000, ni wengi. Actually Moshi mjini wako sensa inasema wako wangapi hapo? Wapiga kura wenyewe mko karibia 200,000 na kitu. Yaani wapiga kura tu wa Moshi mjini ni wengi kuliko Dubai ilivyokuwa mwaka 61. Dubai ni jangwa. Ukisikia Dubai ukafikiri ni eneo, ni kwa sababu tu imejengwa jengwa, ni jangwa. Kuna wakati huwezi kutembea nje, hata vituo vya kushushia abiria inabidi viwe na AC kwa sababu ya joto. Leo tumechukua bandari zetu, wao milioni 3, sisi 63, tumewakabidhi bandari waendeshe.